Kuna wengine wametumia nyota zao, wako mbali, lakini nyota yako je, inafanya kazi? Inua mkono wako hivi. Unajiuliza, unaona inafanya kazi? Uliza jirani yako, nyota yako inafanya kazi? Unamuuliza, inafanya kazi? Kuna watu wengine katika maisha, yeye ako tu, yeye ako tu, vile watu wako, yeye ako tu. Ukimwangalia yeye ako tu, but from the heart kuna shida. Lakini leo natafuta mtu tu anaweza amini Mungu na aseme, Bwana, mafanikio yangu nayaanza kufanya kazi leo in the name of Jesus. You can agree kutoka ndani ya moyo wako. Itakusaidia sana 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 sana. Lakini kama ndani yako nyota imezimwa, hakuna mahali utaenda. Uniambie utaenda. Utaenda ushago, lakini hautaenda kwa baraka. Sema amen. Hakuna kitu kizuri katika maisha yako kama kulinda nyota yako. Hakuna. Na hakuna kitu kizuri kwa maisha kujijua. Kujijua wewe ni nani. Ukijijua wewe ni nani, hautabahatisha. Lakini kama hutajua wewe ni nani, utabahatisha kukula, kuvaa, kutembea na kuishi. Unabahatisha. Huyo mtu hajielewi, hata mbele za watu atabahatisha. Bali atakuwa atabahatisha. Hata kutembea kwake ni kwa kubahatisha. Ni kama upate yule mwanamke ana nyota ya ndoa. Ako kwa ndoa na ako na mwanaume wawili watatu nje. Anasema anajipanga. I don't have a stop marriage. Huyo ako hapo lakini ataenda. Ni kama upate mtu hana nyota ya pesa, akikuwa na shilingi kwa mfuko anakula yote inaisha. Hata ukimuuliza una tena babu anakuambia sinanga. Ni kama upate mtu hana nyota. Hana nyota ya biashara. Anafungua inakufa. Anafungua inakufa. Anafungua inakufa. Lakini mtu aliye na nyota ndani yake kuna uwezo, ndani mwake kuna uoga. Sema amen. Weka mkono wako hivi. Nani ameshasikia mtu anakuambia nitakupiga nikulipe? Sema amen. Anaambia mimi nitakupa paka mimi nitakulipa. I'll beat you, nitakulipa. Nani ameshaona mtu kama huyo? Nitakutandika paka nifanyaje? Nikulipe. Hajui mahali anaongelelea. Sema amen. Kama uko na nyota, make sure kama imezimwa leo, ibada hii wacha ikue ibada. Wakati nitateremsha anga ya nyota, wakati nitateremsha kibali cha nyota, ikamate kwa maisha yako na ikusaidie. Sema amen. Viwango vya kuamini Mungu wacha vikuwe vikubwa ndani mwako kuliko kuamini watu. Let's believe in God. Nawe Mungu atakusaidia. Amen. Weka mkono wako hivi. Sema leo naitisha uwepo. Sema naitisha kwenda mbali. Sema ninainuka tena kwa maisha yangu. Napata mwangaza tena kwa maisha yangu. Are you believe in your life? Unaamini kwa maisha yako unaweza amka? Unaamini kwa maisha yako unaweza fanikiwa? Unaamini kwa maisha yako unaweza enda mbali? Unaamini kwa maisha yako unaweza ukapokea? Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Wacha maombi yako leo yafanye kazi. Wacha maombi yako yafanye kazi.
Na leo acha imani yako ifanye kazi. Vitu ngapi vifanye kazi? Vitu ngapi vifanye kazi? Vitu ngapi vifanye kazi? Ya kwanza, weka mkono wako, sema imani yako inaweza ikanipeleka mbali. Nani anaamini imani yake inaweza mpeleka? Kwa hiyo imani na upokee kile unahitaji. Imani tu inaweza ikakufanyia kazi. Mimi naambianga Mungu siku moja, na imani yangu inaniruhusu mimi, siku moja nitanunua ndege, helicopter. Imani yangu inaniruhusu one time nitanunua helicopter, na pale juu kwa helicopter yangu ndaandika ni Yesu. Naamini siku moja nitanunua helicopter, ndege, helicopter, hata kama itakuwa mzee, the long as itakuwa ni yangu. Bora inaweza nifikisha kutoka Nairobi, ikanifikisha Ushako, ikanipeleka Uganda, ikanipeleka Tanzania bila kuenda kungojea ndege ya mtu. Hata kama itakuwa mzee, the long as itakuwa ni yangu. I appreciate for that. Natayarisha ndani ya moyo wangu vitu vikubwa. Pana kutayarisha ndani ya moyo wako shida peke yake. Wacha kutayarisha moyo wako kupokeanga shida tu. Tayarisha moyo wako pia na kwa makubwa. Amen. Jana nimekuwa naambia Mungu usiku anisaidie sana. Nataka kununua kiwanja ya kanisa. Kiwanja cha kanisa. Ndajenga kanisa. Nataka 40 billion. Ninunue kiwanja tu cha 40 billion, hata kama ni pale Jogoo Road. Kuna kiwanja naonanga natamaningi hiyo kiwanja sana. Siku moja niliuliza hii ni ya nani? Natamaningi hiyo kiwanja sana. Natamaningi sana. Hata wangeniambia wanaweza nipatie hiyo kiwanja, ndio niambie niishi tu hapo mwaka mzima hata bila kuwajua na kwa I can go there. Natamani tu angalau niwe na kiwanja ya kanisa. Ile tu kiwanja ya kanisa. Nitapapata, ninaanza, nitatengeneza hiyo karatasi hapa. Nataka 40 billion. Na Mungu akinisaidia ninunue ndege mbili, mpaka ninunue na bungalow ya kubeba watu 300 ndani. Nikitangaza crusade ya Uganda, nyinyi nyote timu yangu na watu wangu wako Uganda. There's a vision I have. Nyota yako ifufuke. Sema amen. Weka mkono wako hivi. Sema nabeba mambo makubwa. Wacha kubeba kanyumba ka ushago ka 15,000. I don't care about it. Nabeba vitu vikubwa. Sema amen. Ukikausha nyuma macho yako utaona ninunua generator. Sidhani kama kuna pasta Kayole hii ama huku kama kuna pasta ana hiyo generator. Wana magari lakini hana generator. Ana uwezo wa kununua gari lakini hana uwezo wa kununua nini? Mimi nanunua vitu za kanisa. Hiyo ni chuma, hiyo ni bungalow. Inaanza kazi. Hiyo ni mali ya madhabahu. Hata nikinunua ndege, tena hata hiyo ndege itakuwa inaishi kwa kanisa juu. Nina safari na ninajua one time one day. One time one day. One time one day. Baba ataniruhusu tu. Baba ataniruhusu. Baba ataniruhusu. Aliyenitoa chini ataniruhusu. Baba yangu. Wakati nitakuwa mzee nitakuwa nakuja kwa hiyo kanisa. Nikikuja msikuwe mnanifukuza. Wakati nitakuwa mzee, mtakuwa mnanipatia kiti tu. Pastor, msinifukuze. Wakati ndarudi msinifukuze. Kwa maana nataka kujenga nyumba. Nataka kumjengea Mungu. Saa hiyo wakati ule rais atakuwa ameseka. Rais Uhuru atakuwa ameseka.
Ruto atakuwa sasa sijui tutakuwa na rais mgani wakati ule. Sasa mimi nitawaambia tukuje tukae kwa hiyo kanisa, sababu itakuwa kanisa kubwa sana Kenya. Sasa atakuwa na kaa. Hadi tunatengeneza kitu, the church of the whole nation. Sasa hiyo tutakuwa tumezeeka, hata nyinyi mnajifanya fanya hapa mtakuwa mmezeeka. Tutakuwa tunakutania pale. How are you? For long time. Yes, I'm available. Amen. Nataka kujenga nyumba ile marais wote wa nchi hii, wakubwa wa serikali, nitawatengea viti juu watakuwa wamezeeka, wakae hapo wakikuja kanisa. Sema amen. Naombea Mungu viongozi wangu waishi miaka mingi, waone ile kazi nitafanya. Inua mkono wako, sema fire. Naomba Mungu ainue. Naombea Wakenya wote, Wakenya wote tukuwe na makampuni ya mafuta. Kai, hapa tunaleta mafuta kutoka nje. Kila mtu hapa ako na pesa. Stima siongezeke. Mimi sitaki nchi ikae. Watu wakuje kwetu, si tuende kwao, wakuje kwetu. Mungu ainue hapa wafanyabiashara. Wanaweza jenga minara mikubwa kama za Dubai. Ukitamani kwenda Dubai, tunakuja kwa yako. Tunakuja kwa yako, kwa maana nyota yako ina mlipuko. Halo. Inua mkono wako juu. Sema ninaondoka. Naenda viwango vya juu. Inua mkono wako, sema naenda viwango vya juu. Nyota yako ifanye kazi. Jiunganishe na wale watu wana nyota. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Wacha hiyo kanisa nitaijenga, nakwambia. Nitaweka upande ule huko kutaitwa executive. Upande huko juu marais wote wale watakuwa wameretire wakati wangu watakuwa wamekaa huko. Wamama wote watakuwa wanakaa huko. Maminister watakuwa wanakaa huko. Tunajenga kitu bungalow. Nitatumanisha matiles kutoka nchi za ng'ambo. Yaani kanisa ya vioo. Tetembo. Sema amen. Sio watu wamejenga makaratasi, makaratasi watu wamejengea Mungu nyumba. The time is coming. Mtaona nitajenga kitu. Sema amen. Inua mkono wako juu. Na wewe pia kwa maisha yako jenga kitu kikubwa. Jenga kitu kikubwa. Jenga kwa kitu kikubwa. Jenga kwa kitu kikubwa. Hata kama una, sema nitajenga. Badilisha maneno yako. Badilisha maneno yako. Sio wanasema utashindwa, wewe unasema utashindwa. Hapana, badilisha, badilisha, badilisha. Badilisha. Yes. Kama kwenu watu wanakuanga hawana nyumba, sema I'm the one, I'm holding a nyimbo. Kama kwenu watu hawanaga pesa, sema I'm retaining a lot of millions of money. Imani. Bana natavumilia roho yangu. Shetani ashindwe. Weka mkono wako hivi. Sema nachukua viwango. Nenda viwango vingine. Aya, sijakusikia mtu. Sema ninaenda viwango vingine. Sema mali najipeleka. Hakuna mtu ataniondoa. Na hakuna mtu atazima. Na hakuna mtu ataniondolea. Kazi ya leo. Kazi ya leo. Kwa maisha yako kutasaliwa kitu kile watu wenu hawatajua. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema amen. Huyu Mungu si wa kushindwa. Mungu wetu si wa kushindwa. Wewe ukishindwa umeshindwa tu. But Mungu si wa kushindwa. Lakini kupatikane mama hapa atamwambia Mungu thank you. Amen. Amen. Nani anaamini nyota yake itafanya kazi? Nani anaamini nyota yake itafanya kazi? Nani anaamini anaweza amka? Anaweza shangaza mpaka kwao. Anaweza shangaza mpaka kwao. Yaani kwenu watu wanaweza kushangaa. Kunaye mtu? Kunaye mtu ako na roho ya imani? Kunaye mtu ana roho ya imani? Kunaye mtu anabeba roho ya imani?
Sema mimi ninaenda viwango vingine. Niweke mkono wako hivi. Sema inawezekana tu kama umekubali. Ambia jirani, inawezekana tu kama umekubali. Kuna mtu hapa anaweza fanya biashara mpaka watu wakamshtuka, lakini kwa sababu yeye nyota ya biashara hana. Kuna mtu hapa anaweza fanya vitu vikubwa mpaka watu wakastuka kwa sababu yeye hana. Lakini leo nitakupatia utaenda nayo kwa jina la Yesu. Leo utaenda na mafanikio kwa mikono yako in the name of Jesus. Leo maadui wako watakushangaa. Sema sio mimi. Inua mkono wako juu, sema si mimi. Ni mimi ni tofauti. Yaani maadui watanyamaza kimya. Inua mkono wako juu, sema maadui wangu watanyamaza kimya. Usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.